Mwenzako, what's the level of your commitment?
What is your level of your commitment?
Yes. How committed are you?
How committed?
Commitment yako ikoje tafadhali? Hallelujah. Are you ready? Are you ready?
Yes.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Amen. The calling of God is freely given, but painfully and costly fulfilled. The calling of God is freely given. Ministry is freely given, but painfully and costly fulfilled. You did not give God anything for him to call you or for him to put you in ministry. You did not pay any price for God to call you or for God to put you in ministry. In fact, he told Jeremiah, before you were formed in your mother's womb, I knew you. Before you were born, I ordained you a prophet. He did not give God anything for him to be called in ministry. He didn't pay any price for him to be put in ministry. But for you to fulfill your ministry, you will pay heavy price. You will go through pain, persecutions, battles, opposition, resistance. Itakuumiza, itakuumiza. Utapata majeraha ya huduma. Kama ulikuwa hujaambiwa hivyo, sasa elewa hiyo. Utapata. Paulo alisema, let no man trouble me, for I bear in my body the marks of Jesus Christ. Hata akasema haya mateso ambayo tunapitia, I am only fulfilling kwa yale mateso ya Yesu. For you to fulfill your ministry, for you to have impact in your calling, utalipa gharama, na si gharama za kuchagua. Some battles will look for you. In fact, huna haja ya kuomba kwamba vita zikuje. Wewe tulia tu, utapata vita yako ya saizi yako. From in-house, from the body of Christ, from outsiders. Yote hiyo. Kwa hivyo unahitaji capacity. Oh yes. Oh yes, sir. Unahitaji capacity. Unahitaji shock absorbers. Unahitaji a large heart, moyo mkubwa wa kuhudumia watu ambao hawakupendi, hawakuvalue, hawaoni sacrifice yako, hawakuthamini. Mnawahudumia. Majeraha. Mimi si mimi nimekuwa kwa nyumba ya pastor. Mimi si ni mtoto wa askofu. Si mimi niliona baba yangu akihubiri na tunajua hajalala. Anahubiri na I was 14 years old when I first drove my father to the hospital at night with my mother and my brothers. Pressure zimepanda, anakufa. Na si vita analetewa na wachawi, analetewa na mapasta wenzake na mabishop wenzake, vita ya dini. Na anatoka hapo anaingia Jumapili bado anahubiri. Watu hawajui hatujalala. Na wanabarikiwa tu. Vita.
Form 2. Niambia ukifanya hii kitu hizi, kwanza amenionyesha makrusade, amenionyesha watu wakipona, amenionyesha watu wakiokoka, na anajua napenda hiyo sana. Nilikuwa nasema mimi sitaki kuwa mhubiri, nataka nikuwe lawyer, lakini nataka nikuwe lawyer mwenye na win souls na nafanya miujiza basi. Na akanionyesha hiyo crusade, afa akaniambia unaona hizi vitu ukifanya hizi, ukiua huyu mtu hizi utaziona. Maana nimepanga niue mtu anasumbua baba yangu. I was 16 years old. Huduma ina majeraha. Ako ka department kako utapata vita hapo ya kukutosha. Watakukorofisha hapo sana. Lazima uwe na shock absorber ili uweze kutimiza wito wako. Oh yes. Every great man you see, every great pastor, every great ministry, huyo mtu amekuwa na time anasikia kuachana na hiyo kitu kabisa. Lakini kile imefanya akwame hapo ni nini? Commitment. Imefanya endelee. Commitment. Mabloggers wataandika mauongo kukuhusu, vitu hata hujui, unashangaa huyu ni mimi. Ziwekwe kwa news, vitu hata hujui. Wewe unateta tu watu wanakusema vibaya hapo, umeanza kukataa kuimba. Una shock absorber, una capacity, bado uko na utoto. Utakomaa, I'm telling you. Bado utakomaa. Vita kwanza hiyo ulikuwa unapitia ni training. Hapo rafiki yangu juzi ameandika Facebook hapo, so Leisido Junior akaandika sema hiyo kitu unaita vita haikuwa vita, ilikuwa training. Sasa ngoja vita. Salimia mwenzako. Ja, bado hujaona vita wewe. Hiyo ilikuwa wengine mmekaa mbali sana my brother, karibu mbele hivi upate mtu kuongelesha huko. Karibuni, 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 msikae kaa mbali sana. Kila mtu akae karibu na mtu, usikae peke yako. Jaeni, jaeni huku. Nyinyi watu mko huko nyuma ya watu wa sound, kujeni huku wote. Watu wa sound nyuma ya sound. Hiyo watu wa sound peke yake ndio wakae. Wenyewe wengine njooni mjae hizi. Na hapa unajua mmewekewa masofa set. Watu hapa kuna excellence. We. Haya, msilale basi. Songea, kaa karibu na watu ndani huku, kaa karibu na watu. Unless ni usher ama watu wa security. Mwambie mwenzako vita bado inakuja. Ministry is freely given. Calling is freely given. But painfully and costly fulfilled. Mtavurugana saa ingine na serikali, utavurugana na mapepo na maagents, utavurugana na watu wako na dini, yani utakuwa nakuja shetani atakuinulia vita vya kila aina. Utakwazwa. Hata pengine hapo ushakwazika tayari. Tulia, bado utakwazika sana, bado vikwazo zinakuja. Hii bado ni kionjo. Unakwazwa na hii? Ah, wewe unacheza. Utakwazwa sana. Yesu alisema vikwazo havina budi kuja. Jenga capacity. Jenga shock absorber. Bwana Yesu asifiwe sana. Because you must fulfill your ministry. Glory to God. Church, are we together? Say, I must fulfill my ministry. I will fulfill my ministry. Colossians 4 verse 17. Colossians chapter 4 verse 17. And said to Archippus, take heed to the ministry which you have received in the Lord, that you may fulfill it. Chunga, jihadhari, angalia sana hiyo huduma uliyoipokea kutoka kwa Bwana. Ni pasta wako alikuita, lakini ni Bwana alikuita kupitia yeye.
Yes, ni kiongozi wako amekupatia hiyo duty, lakini ni Bwana amekupa hiyo. Mungu, utasimama mbele ya Mungu, toa hesabu zako. Ni Bwana amekuweka usimamie hawa wanaume, hawa mama, hawa vijana, hiyo department yako ni Bwana amekuweka hapo. Take heed of the ministry which you have received in the Lord, that you may fulfill it. Kazi ya Bwana ni kukuita, kazi yako ni kuhakikisha unafanya kile alikuita ufanye. It is up to you to ensure you fulfill your ministry. Bwana Yesu asifiwe sana. That means mahali unahitajika kupata training, pata training. Pale utahitajika uende uingie college, ingia college. Soma vitabu, expose yourself to information na vitu zitakazokusaidia kufulfill your ministry. Glory to God. Jiboreshe. Hiyo department unaisimamia, research, soma, jua ni nini. Mimi ni mtu wa protocol, ni mtu wa ushering. Soma, jiexpose kwa information itakayokusababisha ufanye huduma yako kwa ubora. It is your duty. Usingojee Bwana akwambie nenda Bible school, jipeleke. Ingia online, soma, study. Wamama, so sikiza messages za kujenga wamama, ingia YouTube, ziko hata za Kiswahili hata za Kikuyu, wanapost kwa kihubiri. Soma, tafuta, jiboreshe. Ukisimama mbele yao hauongei maharagwe zenye hazina maana. Jiboreshe, fulfill your ministry. Hallelujah church. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. You will fulfill your ministry. You will fulfill. Hizo vikwazo umezishinda, hizo vita umezishinda. Shetani anateta nawe, lakini wewe ni mshindi na zaidi ya washindi. Take heed, akipas. Jihadhari, angalia kwamba umetimiza wito wako. Sikiliza hii point ya kusikitisha. Not everyone fulfills their ministry. Not everyone fulfills their ministry. Not everyone. Because the people who fulfill their ministry ni watu wa aina fulani, wako na qualities fulani, wako na values fulani. Ukikosa hizo qualities, hauta fulfill your ministry. One of these qualities inaitwa nini? Commitment. Commitment. Commitment is one of the qualities of men who fulfill their ministry. You are committed to your call. Peter anasema ensure that you make your calling sure. Yeah. It's a certain quality of people. People who have certain values, who have certain quality, ambao hutimiza hatima zao, hufikia hatima zao, hutimiza wito wao. Quality fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu aliitwa na Mungu awe failure. Hapana. Kile kinaweka mmoja anakuwa failure, mwingine anakuwa success ni commitment. Sacrifices, self-denial, kujinyima, kujitolea. Oh my God. Hallelujah. Kujitolea kuna gharama ameweka. Hao wote wenye saizi ni success tunawaona saizi. Kaa nao wakupatie stori zao za walipoanza, angalia. Kaa na Apostle John Kimani William usikie alifunga kanisa mara tatu sijui mara mbili, imekataa mpaka akaamua vile ata change mambo mengine anafanya, akajipeana kwa maombi yenye haieleweki mpaka unakuwa mgonjwa. Ndo akaangusha hiyo principality. Kanisa ikaanza kukua ikapanuka, ako vile alivyo saizi. Sikiza Pastor Lai akikwambia vile kanisa ilikuwa imekatalia watu 100 na wanapanganga line na kuja wapatie pesa ya unga na fare. Mpaka akasema these people have turned me to be a social worker. This is not my business. Akaenda akaingia gorilla base akapotelea huko kwa mapango. Una fast Monday mpaka Saturday, una break Saturday unaingia church. Hivyo hivyo miezi 3 mpaka hiyo kitu ikavunjika. Na Mungu ndo akampatia hiyo strategy ya morning glory, akaanza kuomba kabla jamaa kufanya wala Morning Glory. Ndio system ya Morning Glory, sacrifice. Na mpaka leo hii Papa Lai utamuona saa 10 asubuhi yako church. Ako church. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes. Yes. Hiyo ni commitment, hiyo ni sacrifice. Ona vile yako saizi. Sikiza Oyedepo akisema vile alifast mpaka akaanza kutapika damu. Wewe zako ni za 6 to 6 na unangojea mlima ya chakula 6. Wapi majeraha ile umepata kutoka kwa maombi? Iko wapi? Tuonyeshe. Haleluya. Sikiliza story ya hii huduma vile ilianza, kina Bishop Lawi vile alifanya mpaka ikafika hapa kupata land kama hii Nairobi. Sikiliza vita ile ilipambana, sacrifices. Utaambiwa story. Wewe ka department kako tu kadogo hapo kanaisha watu, watu wanafilisika, inaenda inasambaratika. Shida ni nini? Commitment. Commitment. Huna commitment. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. There is a quality of people who fulfill their ministry. These are people who are dead to selves, who are dead to self, who have denied themselves. Wamejinyima starehe, wamejinyima worldliness. Hallelujah. Ni watu ambao wamejitolea sacrificially. Luke chapter 9 verse 62. Luke chapter 9 verse 62. Haya, my God. But Jesus said to him, no one having put his hand to the plow and looking back is fit for the kingdom of God. Watu wa kukata tamaa, watu wa kuquit, watu wa kurudi nyuma, ambaye ukianza kitu hujamaanisha uende nayo mpaka uone imekamilika. Unaweka mikono kwa jembe, alafu unaangalia, unaanza kurudi nyuma. Unaambia huyo mtu hafai kwa ufalme wa Mungu. Hiyo inakwambia kwamba ufalme wa Mungu ni wa watu committed. Ufalme wa Mungu, watu wasiokuwa committed hawana nafasi kwa ufalme wa Mungu. Sema amen. Mtu ambaye anaweka mikono kwa jembe kulima, alafu anaanza kufuata shughuli zingine, anaangalia nyuma, ati vita imekuwa ngumu, ati hii udongo ni ngumu sana, hii ground imekataa. Hao ni watu wasiofaa kwa ufalme wa Mungu. Luke chapter 14 verse 26. Luke chapter 14 verse 26. 14 verse 26. If anyone comes to me and does not hate his father and mother, wife and children, brothers and sisters, yes, and his own life also, he cannot be my disciple. Wewe Jumapili unaenda ushago kuona nyanya yako, kuna excuses nyingi kwa nini hutumiki. Angalia maneno ya Yesu yale pale. Chochote unachokipatia priority zaidi ya kazi ya Mungu, zaidi ya ufalme wa Mungu, ni kikwazo cha wewe kutimiza wito wako. Yesu akawaambia wanafunzi wake, my meat and my drink is to do the will of him that sent me and fulfill his purpose. Huyo ni Yesu aliongea hivi. You must be obsessed with the work of God. Mtu aseme amina. Haleluya. Achana na excuses nyingi. Mark chapter 10. The book of Mark chapter 10 verse 28. Mark chapter 10 verse 28. Then Peter began to say to him, see, we have left all and followed you. Huyo ni mtu committed. Huyo ni mtu committed. Endelea. Tumewacha zote tukakufuata. And Jesus said to him, assuredly I say to you, there Is no one who has left house or brothers or sister or father or mother or wife or children or lands for my sake and the gospel's sake. Yes. My sake and gospel's sake. Songa baba. Who shall not receive a hundredfold now in this time? Hatungoji tulipwe tukienda mbinguni. Mimi nataka nilipwe hapa. Hapa hapa nilipwe hapa hapa. Mahali pale walinidharau Bwana niinulie hapo hapo. Mahali pale walikucheka Bwana kubarikia hapo hapo. Wakuone ukiinuliwa na Bwana. Wajue kujitolea kwako haikuwa bure. Hatutalipwa mbinguni peke yake, tutalipwa kwanza hapa kwanza, alafu baadaye ndo upate. Na tena unasikia na atapata nini? Utakuwa pia na persecutions hapo. Oh yes. Glory to God. Yes. Maana sasa hivi unatembea miguu, hakuna mtu anateta. Ukianza kuendesha gari unasema mapasta wanakula pesa yetu. Mapasta wanaanza kuteta. Hizo ndo mapersecution. Acha ni persecute nikiwa kwa Range Rover yangu, no problem, hata sina haja ya kuwajibu. Bure kabisa. Oh, mapasta, angalia vile anaishi nyumba kubwa Runda. Sasa hizi unafungiwa nyumba. Sasa hizi uko nyumba ya mabati, umesacrifice. Badala ufanye mambo yako, unaingiza pesa, unanunua vyombo. Hakuna ule anaona hiyo. Lakini ile siku utakuwa umejenga nyumba yako mzuri, unaanza kusema, oh, mapasta, watu hawa, nini wana. Hizo ni mapersecutions za baraka. Wacha zikuje, hatuna neno. Wanaanza kukuweka kwa mablog hapo, kwa Facebook, unatangazwa, flamboyant preacher, prosperity preacher. Sasa unakanyaga matope hapa, hawakuoni. Wacha waseme kile wanasema, wewe endesha magari yako. Nasema kuna rewards. Kuna heavy rewards za commitment. There is a big reward for commitment and dedication. My sister, hapo mahali uko hapo, tumikia Mungu kwa uaminifu, atakureward. Sema amen. Glory to God. Nasema hallelujah. Anyone that God calls, they are called with a high calling. Yeyote aliitwa na Mungu, aliitwa na wito mkuu, wito kutoka juu, a high calling. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. And this high calling is a calling that can make you walk on the high places of life. High places in this world. This high calling. This high calling inaweza kufanya utembee mahali kwa juu duniani hapa. Hii high calling inaweza fanya ukutane na wafalme na wakuinamie. Hii high calling. Hii high calling inaweza fanya wafalme wakutafute. Hii high calling. It can take you to the high places of life. The high calling. Mtu aseme amina. Glory to God. Angalia hawa watu wa Mungu. Angalia. Angalia kina Chris Oyakhilome. Angalia Oyedepo. Angalia vile wafalme wanawatafuta hawa jamaa. Wako na ma private jets. Wanaishi kama wafalme. Haikuanzia hapo. Ni high calling. Mungu alimuita ndio yule amekuita. Yes. Mungu alimuita ni yule alikuita. Kile kinachosababisha wale wako pale saizi ni commitment, consistency, uaminifu. Mungu amewaingiza mahali kama hapo saizi. Mtu anasema, the last time I bought clothes, I bought a shoe is 1989. Saizi zinaletangwa kwa mabox, manguo kwa mabox, mpaka akaamua atakuwa anavaa tu suti ya white ndio watu wasikwazike. Juu kila mtu ashangaa, mbona papa hajavaa ile yangu nilileta? Mbona? Kwa hivyo sasa mkileta leteni za white ndio hamtajua kama ni yako nimevaa ama ni nani. Oh yes. Akaamua hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla afike hapo, utasikia stori zake akiongea vile alitembea na viatu zimetoboka. Yes. Lakini akakuwa committed, akakuwa consistent. Bwana akaona ni mwaminifu, akambariki. Now he is walking in the high places of life. Wanajenga mjengo, wanasema hatutoi pesa kwa ajili ya hii mjengo, tafadhali. Pesa yote iko. Pesa yote iko, hatutoi pesa kwa ajili ya huu mjengo. Wewe ukitaka kutoa, wewe toa shauri yako kwa starehe zako, lakini pesa yote ya hii mjengo iko. My God. Bwana anatufikisha hapo. Hey. Lakini.
Lakini kuna wakati aliuza viti na meza afanye ka open air, na akakuwa mwaminifu. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu. Tukijitolea kwa kazi ya Mungu, Bwana naye atatuheshimu. Si mtu aseme amina. The difference between those called is in their commitment and dedication. Hakuna pastor aliitwa awe pastor wa watu 20. Usijidanganye hata kidogo. Mungu hana upendeleo. Wewe ukijitolea ufanye sacrifices zako vizuri za maombi, uangushe huyo strong man, nakwambia utashangaa, kumbe you can be a pastor of 100,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Yonggi Cho of blessed memory alikuwa na kakanisa ka watu 7. Watu wangapi? 7. Na imekatalia watu 7 kwa miezi 6, haitoki hapo. Akang'ang'ana kwa mwaka moja wakafika watu 15 na ikakatalia hapo. Mother in law wake akamwambia, I am going to fast and pray mpaka hawa watu wafike watu 1,000. Na mama yake mother in law akaingia maombi. Mother in law ndo alifundisha Yonggi Cho kuomba. Akamfundisha kuomba. Mother in law akakuwa anakula one meal a day, kachakula kadogo. Akafanya hivyo 6 months, watu 1000. Na unajua ilifanyika vipi? Watu wa hiyo eneo wakasema hatutaki hii kanisa hapa. Hii kanisa tuitaki sisi hapa, we are Buddhists, we are worshiping a python. Na akaonyeshwa altar hiyo python, na akaonyeshwa hiyo python. Nakwambia hii kanisa utatoa hapa kaka hema kako hakataki hapa. Akasema hapana, mimi ni mtumishi wa Mungu. Akamwambia basi tunakupatia 1 month. Huyu mwanamke alikuwa na mwanamke ako paralyzed. Amekuwa paralyzed all her life. Akamwambia mwanamke asipopona, Mungu wako asipomponya, tutakuchukua wewe tukupe sadaka kwa ile python yetu. Akasema good challenge. Yonggi Cho akaingia fasting. Challenge. Problems zingine ni mzuri, zinakusukuma uingie fasting. Yonggi Cho akaingia fasting. 1 meal a day for a whole month. Usiku ile ya 28 days, si amekuwa 30 days. On the 28th day, akaota nyoka inakuja kummeza inapigana naye. Akaona kuna panga, akakata ile nyoka kichwa, kai kakufa. Kakufa. Hai! Akaamka akashangaa, sasa watu nimeua nyoka ya wenyewe, huyu watanikujia. Usiku ya 29 ndio iamke 30, ule mwanamke ameparalyze, akaota Yonggi Cho amekuja kwa nyumba yake. Akamwambia, in the name of Jesus rise up, walk. Mwanamke akapona, akainuka. Mwanamke kuamka akakuja na jeshi kubwa ya watu. Yonggi Cho ameamka sasa, siku ya 30 imefika. Anaona watu kundi kubwa ya watu inakuja. Hey, akajua, oi, ni ile nyoka niliua. Oi, wanakuja kuniondolea kanisa yangu. Anasikia vibaya, anaogopa. Wakafika, kale kama mwanamke ameparalyze ndo kako mbele. Ndio huyu anaanza kupoint, ndio huyu. Watu wanashangaa, Yonggi Cho sema nimefanya nini? Anasema huyu mtu alikuja usiku akaniombea nikapona. Yonggi Cho, kumbe mama akiona ni encounter. Hivyo ndio hao watu wote wako kwa washirika. Hivyo ndio akapata hiyo one month, watu wakafika watu 1000. Oh my God. Hey, hallelujah. Tunaita watu wajae kwa hii kanisa. Tunaita watu wajae kwa hii kanisa. Na kila kanisa iko represented hapa. Mpendwa, nakwambia wewe sio pastor wa watu 20, wewe sio pastor wa watu 15. Hiyo department yako inaweza kuwa, hiyo department ya vijana inaweza kuwa, hiyo department ya wamama inaweza kuwa. In the mighty name of Jesus, we pay sacrifice in the place of prayer, in giving, in commitment, in night vigils, katika jina la Yesu. Shout amen. Mama akasema, hao wamefika 1000, I will pray mpaka wafike watu 5000. Akaendelea, anakula one meal. That mama did like that for 8 years. And in 8 years, that church had 100,000 people.
Hallelujah.
Oh my God. 100,000 people. Mama, mother-in-law, sema, my son, this ministry will grow.
Mama ndo alikuwa anapiga, amka ukuje morning glory. Alifunga Yonggi Cho alikuwa anaogopa ule mother in law. Anambia kwa nini hujafika church? Kwa nini hujafika church? Toka huko. Siku moja anasema alienda church morning glory kama amevaa pajama. Anafika kwa madhabahu hivi watu wanacheka wanaisha. Anashangaa ni nini mbaya? Maana amepigiwa simu na mother in law, anaangalia hivi, oi ni 5. Na kuna morning glory inaanza 5. Ambapo mama mother in law pia, you have backslidden. Why are you not in church? People are here, you are still sleeping. Hey, akamka mbio mbio akaosha uso akatoka mbio kwenda hata amesahau bado ako na pajama. Hey, ya. Hey, hallelujah. Ako na pajama, watu wanaisha wanacheka. Angalia hivi ako na pajama bwana. Vile mother in law anamkimbiza. Maombi asubuhi, funga. Anafanyiwa timetable ya kufunga na mamake. Oh my God. Wewe hujapata mtu anakuchallenge. Anakuambia tunakuja hapa leo na tunajifungia hapa siku 3. Ni mamitungi za maji tu ziko hapa. Tunafunga na kuomba mpaka ikitu ikubali. Yes. Funga na kuomba, masimu zote zimezimwa. Wewe fanya hivyo. Oh, hawa wamefanya hapa pa Shakahola, wamefanya kitu gani? Endelea na hizo mambo zako za Shakahola. Your church can grow. Your department can grow. Unaweza kuwa na the most vibrant department kwa hiyo kanisa. Shikana tu na watu wako, per week we are fasting one day. Dry fast, wachana na hiyo kukula jioni. Funga siku nzima, you will not die. You will not die. Yeah. Hallelujah. Do you know any fast that is lower than 7 days should be done dry? Are you aware of that? Achana na hizi vitu tunafanya, michezo tunafanya. Ma systems zimeletwa za ku water down fasting. Baba zetu hawako wakifast namna hii. Biblia hawako wakifast namna hii. Fasting ya 6 to 6 ni 21 days kwenda mbele. Hizi zingine zote hapa ni fluids na dry. Fluids 3 days fast dry. Unless wewe ni mgonjwa, unakula madawa kwa medication. Dry. Kitu unameza ni mate peke yake. 3 days dry. 7 days piga na maji. Kunywa kachai jioni. Sio ile jagi yako ya uji. Na siku hizi mna blend mpaka kuku, mna blend mpaka samaki, mmekuwa ma followers wa Boys Makeki, mna blend kila hadi ugali una blend. Alafu unasema eti hii ni smoothie, ati hizi ni fluids. Chapati na mandondo una blend. Unasema eti ni fluids. Wachana na hiyo tabia. Eish. Nilifast mpaka madaktari wakaniambia ukiendelea namna hii utakufa. Intestines sijui zimefanya vitu gani nini. Nikakaa nimerudia tena hiyo kufast. Ili nikufe niende mbinguni kama utaendelea kukaa maisha yako iko useless namna hii. Fast. Oh my God. 2 weeks ago nilikuwa hospitali wananiambia your kidney is injured nini. Sababu nimepiga 10 days na maji peke yake, 7 days dry. Your kidney imerap, kuna injury. Umeumia kidney. Nimemaliza madawa juzi, juzi nimerudi fast. Unakuwa na kidney ziko mzima hapa na uko failure, uko useless, hauna kitu ya maana kwa maisha yako na kidney zinafanya kazi bure kabisa. Si acha zikufe. Milango zimefunguka haziendi. Kazi yako ni kuambia tu simunialike, simunialike. Kitu gani? Nilikuwa kwa hiyo fasting, mzee ndo akaniambia tuna mkutano tunataka ukuje, nikajua basi fasting inafanya kazi. Sasa pigia watu wako na roho niwaalike, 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 niwaalike. Wewe unakaanga kazi yako, una ujumbe yako imekauka, unahubiria watu watatu, ni wataka. Funga na kuomba. Bishop Beto Adebo sema kanisa ilikuwa imekataa kukua, akashangaa ni nini mbaya, akachukua 3 days dry fast, akaenda kwa kamlima huko. Si milima hizi zenu za unaenda unaishi kwa mattress na manyumba, mlima ya ukweli nje, akaenda akakaa huko, akafast huko. Anasema alifika hivi akianza kufast, mvua ikaanza kunyesha, akakaa hapo mahali alikuwa hapo, alinyeshewa hapo siku 3, akakaukia hapo. Siku ya tatu ndo Mungu akamwambia angalia juu ya kanisa yako ile pale, unaona ile dark cloud hiyo, hiyo ndio inafanya watu wasikuje hapo.
Iamuru iondoke. Sema, you dark cloud, roll away. Roll away. 1 month, 500. 3 months, 1,000. Mpaka amekuwa vile hapo saizi. Ameomba akinyeshewa 3 days. Wewe unasema nitakufa, nitakufa, unaogopa kufa? 3 days dry fast, akinyeshewa chini ya mti, nje ya tu mwanaume. Bwana akamfungua macho akamwambia, unaona ile dark cloud? Hiyo ndio ile pepo inazuia hii kanisa yako isiendelee. Iamuru iondoke. Roll away. Ka roll away. Kanisa ikafunguka. Oh. Sikiliza, hii sadaka yako ya kutoka 5,000 utakaa hivyo mpaka lini? Hey. Sadaka 5,000 unasikia sasa ndani ni breakthrough. Ati leo sadaka imetoka ngapi? Imetoka 15,000. Leo Bwana ametembea. Bwana ametembea. Umerogwa, hiyo ni mediocrity. Gusa mwenzako mwambie commitment. Mwambie sacrifice, dedication. Lazima tuinue viwango, tuinue viwango vya maombi. Sisi ni viongozi wapendwa. Hii huduma tutaikamilisha, tutaitimiza. Ile kazi Bwana ametuitia tufanye, tutaifanya, tutaikamilisha katika jina la Yesu. Tunaondoka kwa mipaka tumewekewa na mashetani, tunaondoka kwa vizuizi tumewekewa na wachawi, tunaondoka. Wachawi walio ndani ya kanisa, moto inawachoma, tunawakisha moto, hiyo nyoka zinaenda, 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 hawatazuia tena. Tunatimiza wito wetu kwa jina la Yesu. Shout yes Lord.
Yes.
My God. Hallelujah. Hey. My God. My God. Our level of commitment ndio iko chini. Mungu aliyekuita amekuita with a high calling na hana upendeleo. High calling. Hiyo calling inaweza fanya utembee na wafalme, uishi maisha ya kifalme. Hiyo calling, hiyo itaweza fanya kuwa unatembea na ma private jet. Hey, my God. Yani hiyo calling hiyo ukishika vizuri utaletewa masadaka ya malogbook ya magari na Range Rover na mashamba utaletewa. Utaletewa. Na wanakubeba wanakuambia, mama God, tafadhali pokea hii tafadhali. Na sasa hiyo amekuletea 5 million. Receive this please, please, it is small. Receive it, man of God. 5 million. Na nakwambia hii ni yako tu, nenda holiday na mama. High calling. High calling. High calling. Inaanzia hapo kwa kuwa usher, hapo kuwa mwaminifu hapo. Kuwa mwaminifu hapo. Mungu aone hapo. Akuongezee tu neema, kuongezee tu neema. High calling. Hii high calling inaweza fanya watoto wako wanaenda university abroad, wanasoma mashule international school na hata hujui fees inalipwa namna gani. Hii high calling hii. Hii high calling. Hoi, hallelujah. I'm telling you, Mungu hana upendeleo. He's faithful to all. Wewe ndio unachukulia kitu na mzaha na mchezo. Kujitolea kwako ni mchezo mchezo. Wewe chukua miezi 3 za seriousness, 3 months. 3 months seriousness. Fast 3 days every week. Dry fast. Fanya mikesha. Hakikisha Saturday uko church unaomba. Hakikisha Saturday usiku kuja hapa, zima matambi hapo, sosojo uko hapa, wewe jifungie hapa, omba hapo. Utashangaa sana. Utashangaa sana. Rafiki yangu mmoja Bwana alimwambia enda uombe church. Ingia church usiku. Na usiwashe taa. Ingia, akaingia church. Akakaa kwa kona huko, kwa katikati ya vitu huko akakaa hapo. Na ameenda, hakwenda na gari yake, ameenda tu hivi. Hata hakuwa na gari wakati huo. Kaingia hapo. Amezima taa hapo tu anaomba pole pole. Kafika saa 7 ametulia. Akasikia mgeni mlango inaguzwa kwa kona kwa kona. Akasema, kwa nini nani? Kwa nini wanakuja? Katulia tu, acha nione. Wakaingia watu wawili mapiko. Kaingia. Hey. Wakuhuchia mnyama wakapanda kwa madhabahu.
Elder fulani, huyu si ni mke wake. Wanamroga. Akiangalia hivyo, sasa ile wamemaliza shughuli zao, mahali alikuwa amekaa kuna kasuchi kwa kisha pa. Haya. Elder fulani mnafanya nini? Hey, hey, akashukuru hii madhani, hoi kai, hoi kai. Hey, ni nini mnafanya hapa? Tulikuwa tumekuja maombi, maombi mkiwa uchi. My brother, maombi, hii maombi gani? Hey, na ni ma elders wa church. Wamekuja nashikana mkono wakitembea uchi. Wamekuja na gari yao wamepaka hapo, wakatoka kwa uchi, wakaingia church, wakaingia. Hata wako na funguo ya church. Usiku, Saturday usiku. Yakawaona, ala, kumbe ndio maana hii kanisa haitoki watu 50. Kumbe ndio maana hii kitu haikui, ndio maana watu hawatoi. Akaona, hey, tangu hiyo siku, Saturday ako church, anaomba na mwaga anointing oil. Hey, hey. Siku nyingine tena Bwana akamwambia enda church. Hiyo siku hapo ameshika poa. Akamwenda church, akaenda. Siku hizo ako na gari. Akaenda, akaona ile si ni gari najua. Mbona inaenda? Akazima mataa. Akaenda wakafika wakasimama. Kufika hapo kwa church kwa mlango hapo wakatoka wako uchi. Wakapupuu akiona. Yamepaka na angalia shangaa. Eh? Wakapupuu kwa gate kwa mlango mrundo wa kinyesi. Eh? Kaangalia. Huyu hasa ninawajua. Hasa najua. Akaenda akafika hapo karibu akasema tape. Hey, hey, mwadhani kai. Hey, hey, fufu akaenda. Akajua la. Kumbe watu wanafanyanga vitu kwa mlango ya church yangu. Hii harufu ndio inafanya watu wasiingie church. Wameprogram hivyo smell. Church watu wasikuje. Hey, tangu siku hiyo anakuanga church usiku, anaomba Saturday, anafanya anointing huko, anafanya prophetic actions. Hey, kanisa yake 3 months 500. Joseph Morino alikuwa 87 Kinoo, kaenda Nyeri. Within 3 months alikuwa amefika watu 2000. Kanisa yake iko 4th floor na watu wanapanda 4th floor. 5th floor kuna empty space, wanapandanga 5th floor wangojee watu watoke service waingie. Ibada tatu. Sasa anajenga kanisa 10,000 seater. Na imeshaisha, imekuwa hapo sasa na kufanya finishing na maklasa na manini. Na amekuwa Nyeri. Saizi ako 7 years in Nyeri, 7 years amefanya hiyo kazi. Huko 10 years bado unahubiria watu 15. Unasema ni Bwana alitaka niwe hivi, ni hivi tu ni Bwana. Hapana, ni lack of commitment. Oh yes. Hakuna mtu uliiti wa department kako kabaki watu tu watano milele. Hapana. Ni kurogwa, unarogwa. Mnarogana tu hapo ndani mwenyewe. Yes. Siku ile utabadilisha, uinue commitment yako juu kidogo tu hivi. Jipatie miezi tatu, jipatie miezi tatu consistently. 3 days a week, dry fast. Praise God. Unafunga unamaliza Saturday. Sunday ingia moto ikiwa inawaka hivi. Saturday umekesha church hapa. Kesha hapo ndani. Kujeni tuombe. Naingia hapa saa 5 usiku. Maombi, maombi, ma declaration, maombi. Mnatembea huku na anointing oil kwa gate, huku mnatefanyeni prophetic action, mnaomba. Utashangaa. I'm telling you. Utashangaa giving kwanza itaongezeka kabla watu waongezeke. Watu wataanza kubarikiwa. Utashangaa vitu tu watu wanafurahia kwa church. Utashangaa. Praise the Lord Jesus. Na hiyo ni kazi inafanywa na viongozi. Hiyo hata utangazangi unachukua pick hand pick some few people. Fanyaga operations now. Glory to God. Yes. Utashangaa. Hallelujah. The other day Apostle Julius Subi walinunua land ya 200 million in Karen bila mchango, bila loan. Imelipiwa na watu kadhaa. 200 million. Wakaleta wa Chinese wakapima church. Church ilijengwa China ikakuja ikapangwa hapo kama kitu kubwa. Oh yes. Within 3 months wako ndani, kila kitu imeisha. Church kubwa kama hivi. Imejengwa China, hakuna eti haya basi tuchangeni, tufanyeni nini? Hapana. Project tuko nayo. Wanaifungia na kuiombea. Inaombewa mpaka pesa inakuja. 5 million ni mtu mmoja analeta. 200 million ni watu 20 Wanatoa 10 million each. My God. Hey. Wanasikia tu ni season, tumechoka. Tumechoka kulia. Alikuwa analipa rent 1 million hapo Baricho Road, sijui wapi. Kaona hii pesa tunatoa ni nyingi za Bwana, tupatie mahali petu. Kachukua watu, mifungo, kuomba. Tunaitisha land, tunaitisha pesa, kingdom financiers. Hey, pesa. 200 million ilitolewa na watu kadhaa wakanunua land Karen. Eti basi tutoeni, kama mtatoa mtakufa, tutoeni. Unatishia watu na vitisho. Omba. Malando amepata. Thank you Lord Jesus. Sasa ni kujenga. Bwana tupatie strategy. Maombi, mifungo, mikesha, mifungo, mikesha. Wewe omba hata kama utaomba mwaka mmoja, omba ni mpaka kufunguke. Pata idea good, pesa iko good. Chinese sawa. Pimeni, wakapima hii tutaijenga China tuilete. Ililetwa mapieces ikabandikwa hivi, nyumba ya mawe kama hivi. Kila kitu, ceiling, air condition, everything. Within 3 months imeisha, wako ndani. Lakini na yeye every second of the hour kuna watu wako church wanaomba. Every second. All leaders, viongozi wote, Saturday usiku tuko church. Kuja na nguo zako za kubadilisha. We are praying. Huyo ni kiongozi mwenye anataka high level of commitment. High level of commitment. Glory to God. Philippians chapter 4 verse 13. Philippians chapter 3, verse 14. Philippians chapter 3 verse 14. I press toward the goal for the prize of the high calling. Tupatie KJV. For the prize of the high calling. Yes. For the prize of the high calling of God in Christ Jesus. I press, press. Kutembea hivi nina press. Kutembea hivi si kupress. Kupress ni zile kuna resistance. Zile kuna vitu zinakuzuia, zinakukataza, lakini sema lazima nifanye, lazima nifanye. Hiyo ni kupress. Hiyo ni kupress. Hauna fare, lakini sema lazima niende. Unatembea, unaanza safari yako 2 hours before. Unabeba viatu za kuchange kwa mfuko. Beba nguo ya kuchange kwa mfuko. Vuruge hiyo matope na hizo maji nyeshewa, kuja fika church. Ingia mahali hapo, jioshe miguu. Vaa viatu zako. Hiyo ni kupress. Gusa mwenzako mwambie we must press. Hii huduma si rahisi vile unavyofikiria. Hii huduma mwambie akusikie. Hii huduma si rahisi vile unafikiria, si rahisi. Hiyo wito umepewa hiyo ka department hiyo ili ikue, si rahisi my sister, utafanya kazi. Utatembelea hao watu wako, utawatia moyo, majina yao yote utakuwa nayo na namba zao za simu, unawaombea, unachukua 10 minutes kuombea kila mmoja, 10 minutes na wako 30. 10 minutes, hizo ni 300 minutes za kuwaombea na majina. Unaombea mpaka unapata ma revelation ni nini na wateta nao. Una deal nayo, unaombea. Na sisi tunawapatia tu ma message za kutisha tisha, hao nilikuwa nakuombea nikakuona ukifanya usherati, wacha ujinga. Wewe ukionyeshwa wewe omba, kemea hiyo pepo. Wachana na kuambia vitu umeona. Unawaogopesha mpaka wanatoroka church. Sasa ukimwambia nimekuona ukifanya usherati, umemsaidia namna gani? Kwani yeye hajui anafanya usherati? Sasa hiyo ni information, ni kitu ya kumwambia. Ni Mungu anakuonyesha udili na hiyo roho, upigane nayo. Yes. Na umlete karibu mtu umsaidie, sisi tuambie tunajua vitu tunafanyanga kwa siri. Tunajua hiyo ni utoto. Hiyo ni utoto. Mungu kama alikuwa anataka afanye hivyo, si angetuonyesha video hapa kwa mbele yetu, si wote tuonange mtu anafanya hizo vitu. Mungu akuonyeshi ndio uende uambiane na utangaze ama umwambie yeye, anakuonyesha umuombee, upigane na hiyo roho. Yes. Sisi wengine hapa tunawajua, kwa nini hamjitolei? Ni vile tu nyinyi ni washerati. Hapana, hiyo unawafukuza, hiyo si hekima. No, anakuonyesha umuombee, una deal na hiyo kitu, una deal na hiyo kitu. Na unam encourage, God is with you, God loves you. Hizi vitu unazishinda, whatever is dealing with you, you are Aseme amina. Hey, mpaka unaanza kuona watu inakuwa. Pastor Chris Oyakhilome siku moja alitoa ushuhuda akasema akiwa kijana bado akiwa ameanza huduma hiyo Christ Embassy kidogo kidogo, akaona watu hawako committed, wamekuwa all of a sudden wamezima, hawana bidii, amewafundisha, amewakemea lakini bado haichange. Akauliza Roho wa Mungu, what do I do? What do I do? Roho wa Mungu akamwambia, take a 3 days fast, dry fast, pray for them. Na akamwambia, pray in the late hours of the night and wake up very early in the morning praying for them. Anasema akafanya hivyo for the 3 days fast. Alafu akaendelea akafanya hivyo mpaka zikafika 7 days. Anasema baada ya hapo watu wako church hivi siku moja wamezubazuba, wakaanza kulia, wakaanza kutoa machozi, wanaanguka, wana speak in tongues, nini. Hiyo kitu ikavunjika hivyo na commitment ikarudi kwao. Hapo haikuambia tena mambo ya commitment. Alideal nao kwa maombi. Fasting. Bwana Yesu asifiwe sana. I press toward the mark. To press shows a level of seriousness. It shows commitment. It shows sacrifice. It shows dedication. No excuses. Hallelujah. Nasema hallelujah. No excuses. Wewe you have many explanations, a lot of explanations and excuses kwa nini hauna results, kwa nini mambo yako inakwama. Commitment eliminates excuses. Yes. Commitment eliminates explanations. Unajielezea sana mpendwa. Wewe inua commitment yako, kazi yako itaanza kuongea. Haitabidi uelezee watu kwa nini hufanikiwi, kwa nini umekwama. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ministry is work. Ministry is heavy work. Mtu aseme amina. Sio rahisi. Ministry sio sweet vile unafikiria. Ministry si masuti na magari na heshima, watu kukuinamia papa nini. Before ufike mahali uanze kuona utamu wa ministry, utalipa gharama. Utalipa gharama kabla ufike hiyo kiwango. Hey. Haleluya. Kabla ufike hiyo kiwango ya kwamba watu wanakutambua kila mahali, unaitwa, unaheshimika, nini, uko na Range Rover. Wewe ngoja uliza mama ile mambo alipitia kabla wapate hivi 8. Sacrifice, years of labor, years of commitment, years of self-denial, miaka mpaka unafika mahali tena hizo vitu hazina maana kwako tena. La sasa Bwana anajua sasa uko tayari, anaanza kukufungulia vitu zinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wapendwa. Sema commitments.
Commitment.
Amen. Ukiangalia mitume na manabii wa Biblia, watu ambao Mungu aliwaita na wakakuwa na impact, angalia mambo waliopitia. 2 Corinthians chapter 6. 2 Corinthians chapter 6 from verse 4 to verse 7. Paulo anaelezea hapo. Hao watu walitumika kwa hali ngumu sana, mapito magumu sana, walikuwa persecuted. Mambo hayakuwa rahisi vile yako saa hizi. Hayakuwa rahisi. Hallelujah. But in all things, approving ourselves as the ministers of God. In what? Much patience. Patience. Kuvumilia kwingi, utavumilia. Utavumilia mambo mengi. Mambo haifanyiki tu haraka tu brrr, ati watu wamefika 500 haraka. Ati sasa unaanza kupewa mama Mercedes na nini? Hapana. Much patience. In what? Afflictions, in necessities, in distress. Hii inamaanisha next, in stripes, viboko. Walichapwa viboko. Na hawajafanya makosa, makosa ni kuhubiri Injili. Kumbe kwa nini mnahubiri viboko uchi hadharani, viboko. Wasema watu wananisengenya hapa, watu hapa hawa appreciate kazi yangu, unaanza kukasirika, unaanza kugoma, unaanza kurudi nyuma, commitment yako inashuka, unaacha sasa utumiki tena. Viboko, in imprisonment, wanawekwa mpaka jela. Enda ufanye open air mpaka wakushika kwambia unafanya nuisance, wakuweke jela. Ukiingia jela hubiri. Oh my God. R.W. Schambach alikuwa anatoa ushuhuda.
Kisha akaambia watu vile wako na roho wa Mungu ndani yao, vile Mungu anaweza watumia nini, na akaona vile Mungu anawatumia. Kijana mmoja akasema, "That is powerful. That is powerful." Akaenda akachukua anointing oil, akaenda hospitali akaanoint watu. Kwanza amefanya mfungo wake wa siku 3, alafu akatoka hapo akachukua chupa anointing oil akaingia hospitali akaanoint wagonjwa, wagonjwa wakapona. Alikuwa ameenda kuombea mtu mmoja, in fact alikuwa mtu akapona. Vile watu wameona mbona wengine wakasema, "Pray for me, pray for me." Akawaombea wote wakapona. Akashikwa, akaambiwa, "Wewe, you are practicing medicine without license." Wakampeleka sel. Walipompeleka sel akiwa huko shamba, akamkuja Jumapili angalia, kwani ule kijana ako wapi? Akaambiwa ako jela. Kwa nini? Akaambia kwa ajili yako. Kwa nini ufanya nini? Sema wewe ndio uliwaambia wafunge, waombe, waende wakaponye watu, Mungu atawatumia, na akafanya hivyo, sasa ako sel. Akataka kwenda kumtoa, wana akamwambia achana na yeye. Akakaa hapo siku 2. Siku ya tatu akatolewa, akapelekwa kotini. Pelekwa kotini. Jaji akaambia huyu jamaa alienda hospitali akanoint watu, akawapaka mafuta wakapona, aka practice medicine. Ambia kwa sababu hiyo, akaita kijana kuja hapa. Hiyo mafuta bado uko nayo? Hiyo mafuta. Hiyo mafuta. Guza mwenzako muulize, wewe hii mafuta umepeleka wapi? Bado uko nayo? Akasema hiyo kazi ni nzuri sana. Enda endelea. Endelea kufanya hiyo kazi. Katika asema napokea mafuta. Yes. Alafu kijana akakuja akasema, nashukuru Mungu nilienda huko sel, nilihubiria wote huko nikaacha wameokoka, wamejawa na Roho.
Hallelujah.
Glory to God. Hubiri, hubiri kwa basi, hubiri kwa matatu mpaka ufungwe.
Yes.
Angalia, in imprisonment, in tumults, in labors, in watchings, in fastings. Angalia hizi vitu. By pureness, by knowledge, by long suffering, by kindness, by the Holy Ghost, by love and faith. Yes. By the word of truth, by the power of God, by the armor of righteousness on the right hand and on the left. Endelea. By honor, dishonor, by evil report, good report, as deceivers, yet true. Yani hizi vitu zote vitu wamepitia. Nasema hizi zote tumepitia, lakini tunajidhihirisha kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Tunatimiza wito yetu. Wanatutukana tunahubiri, wanatufunga tukitoka tunahubiri, wanatuchapa tukitoka tunahubiri, wanatunyima pesa tukitoka tunahubiri. Yani lazima tufanye hii kazi.
Hallelujah.
Sema amina.
Hallelujah.
Huduma si rahisi vile unavyofikiria. Mtu aseme amen. Serving with tears. Simama kwa miguu yako, tembelea watu watano, saba, nne, waambie we will serve even with tears.
We will serve.
We will serve. Tembea, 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 nyosha miguu hiyo, nyosha miguu. Mlienda break mkakula mayai huko, sasa zinafanya kazi. Tembea, tembea, tunaelewa watu wanajua. We will serve even with tears. My brother, let us serve even with the tears. We will serve even in imprisonment and persecution. Tutumike mpendo, tutumike even in tears. Even in tears. Hallelujah, hallelujah. Oh yes, even in tears, hata kwa machozi. Hata kwa machozi tutatumika. Hata kwa machozi tutatumika. Glory to God. Unaweza rudi kwa kiti chako sasa. We will serve even in tears. Hata tukiwa na machozi, hata tukiwa na majeraha. Na hatutaambia watu, oh, nimeumia, nina majeraha. Unatulia tu. We will serve even in tears. Sema amen. Unaweza ukakaa sasa, unaweza ukakaa sasa.
Hallelujah.
What does this mean? What does it mean to serve even with tears? It refers to serving God even when it is not convenient. Serving God even when it is not convenient. We have a generation of people who are operating in the parameters of convenience. Wanatumikia Mungu tu sababu mambo iko sawa, mambo ni rahisi, hali zimeruhusu. Lakini wale watakaokuwa na impact Ni watu ambao wako tayari kumtumikia Mungu hata kwa machozi. Serving God even when it is not convenient. Serving with tears means serving sacrificially. It means serving sacrificially. Great ministries are built by committed people. Committed, watu wamejitolea kwa hali zote, wamejitolea, wamelipa gharama, hakuna excuses. Kila mtu anafanya kazi yake, nafasi yake kwa ubora, kwa kujitolea. Your service to God is most precious and valuable when it is offered even in times of discomfort, inconvenience and resistance. I repeat, your service to God is most precious and valuable when it is offered even in times of discomfort, inconvenience and resistance. Sa hiyo ndio utumishi wako unakuwa wa thamani kwa Mungu. Haleluya. Sa hiyo ndio utumishi wako unakuwa wa thamani kwa Mungu. Saa ile unafanya utumishi huo hata kama hali ni ngumu, mambo ni mazito, unapitia vita, lakini unasema nitakuwa hapa, niko hapa. Umelala njaa, umekorofishwa kwa nyumba, lakini unakuja kwa kanisa, you're smiling, you're serving God, discharging your duties well. Hauna fare, umetembea, lakini unakuja na ulilii, ulalamiki, kuambia kila mtu shida zako akuhurumie. Unatumika tu, unatumika tu, unatumika tu. Hiyo ni serving God with tears, serving sacrificially. Sacrificially inakuwa hiyo ni dhabihu takatifu kwa Mungu. Ndio anasema mwitoe miili yenu kama dhabihu iliyo hai. Mtu aseme amina. Serving with tears. Unapitia mambo mazito na hutangazii tangazii watu eti wakuhurumie. Unaendelea tuambie Bwana, it is well. Thank you. I will still serve you. Hata kama I will still serve you. It is well with my soul. You are still God on the throne. It is well. Unatumika tu, unatumika. Umefungiwa nyumba na ulikuwa umetoa masadaka, umetoa mambegu na unaona bado mambo imekuwa ngumu, unasema Father, I still believe in you. You are faithful, you are good. You continue to serve. Unaendelea kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaugua, uko na maumivu, uko na mavita na uonyeshi watu. Unakuja tu unaambia watu Yesu anaponya. Yesu ni mwaminifu. You are serving. Wanakusengenya, wanakupiga, wanafanya na unaonyesha bado upendo. You're not critical, huendi kukorofishana nao. You are serving. Serving with tears means serving when it is not convenient. Serving when you are going through battles, resistance, opposition. Unatumika. Haleluya. Nasema haleluya. Psalms 126 verse 5. Psalms 126 verse 5. They that sow in tears shall reap with joy. Hapo ndio utumishi wako umefanyika kwa dhabihu mbele ya Bwana. It's a sacrifice. Ni mbegu umeipanda. Unaona vile umekuja hapa leo, hii ni mbegu umepanda. Vile unakuja asubuhi church kesho, hii ni mbegu umepanda. Hiyo ni mbegu umepanda. Sema amina. Umetoa, na saa hiyo unajua nimetoa ndio pesa yangu ya mwisho. Hiyo ni mbegu umepanda. Serving with tears. They that sow in tears shall reap in joy. Move on. Move on. He that goeth forth and weepeth, bearing precious seed, shall doubtless come again with rejoicing, bringing his heaves with him. Wapendwa, tukataeni excuses. Mtu aseme amina. Hallelujah. Every challenge, every offense, every battle comes to test your level of commitment and your love for God. Every challenge, every battle, every opposition.
Saa ile unaonyesha upendo ni saa ile mambo ni magumu. Mtu aseme amina. Hiyo ni commitment. Glory to God. Imagine eti mke wako anakwambiaga I love you saa ile uko na pesa, saa ile umesota anashangaa, anakuita kimodo keke ni kitu gani kenyamo kigoruki, anakushangaa wewe ni hawezi kuambia I love you juu sasa mambo imeenda mbaya. Hiyo si love. Love inaonekana wakati ule mambo ni magumu, ndio inaitwa for better for worse. Mtu aseme amina. Yes. Siku ile ulikuwa unafiga 8 vizuri, mama wako alikuwa anakuita sweetie honey. Sasa umezaa nani amekuzalisha? Alafu sasa anakuona ati wewe si mrembo tena juu umekuwa figure round. Hapana. Oh my God. Aya, anafaa kuambia I love you. You're beautiful. Anakuambia hizo vitu vile ulivyo. Ana ndiye amechangia kufanya vile uko hivyo. Mpendo unaonekana wakati hali ni ngumu. Sema amen. Sasa na wewe pia kila challenge unayopitia, vita unazopitia zimekuja kupima upendo wako na kujitolea kwako. Hata simu ilienda bado ni mkono. Hey, Matiko, unajua ni generator mafuta. Umekuja? Ah, glory. Glory to God. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale wamelala Bwana asifiwe. Haya, amkeni, amkeni, amkeni. Kanisa, Bwana asifiwe. Sema I love you Lord. I love you Lord. I will serve you in season, out of season. I will be faithful. I will be committed. I'll fulfill my ministry in the name of Jesus. Hallelujah. 2 Samuel chapter 24, verse 24. 2 Samuel chapter 24, verse 24. Tukatae kumpatia Bwana utumishi usio na gharama. I will not offer that which costs me nothing. I will not offer. I will not offer. Hallelujah. The king said to Araunah, no, I will surely buy it from you. Nitainunua. Mfalme anataka land, ajenge madhabahu kwa ajili ya Bwana. Arauna anamwambia, my king, chukua hii bure, chukua hii bure. Mfalme akasema hakuna kitu kama hiyo. Sitaki unipatie ya bure, nitalipa gharama. Nitalipa gharama. Siwezi mpatia Mungu wangu dhabihu ambayo haijanigharimu chochote. Sema amina mpendwa. Hallelujah. For I will offer burnt offerings to the Lord my God with that which costs me nothing. Hallelujah. Akanunua. Tukatae kumpatia Mungu utumishi usio na gharama. Any service that costs you nothing means nothing to God. Andika usiwaisahau. Any service that costs you nothing means nothing to God, and it will have no rewards. Utumishi usio na gharama hauna maana yoyote kwa Mungu na hauna thawabu. We must raise our level of sacrifice, commitment, dedication, kujitolea. Unajinyima usingizi, unaomba. Haleluya. Nasema haleluya. True commitment serves God not only when it is comfortable, but when it's costly. True commitment serves God not only when it is comfortable, but when also is costly. Haleluya. Kuna watu ambao huwa wanatumika na enthusiasm. Wakichaguliwa wamekuwa viongozi wapya, wako na ile msisimuko, msisimuko huo na kuchangamuka na excitement. Alafu baada ya miezi mitatu ile excitement na msisimuko inaisha, wanaanza kurudi kuzubazuba, kuregea regea. Hiyo ni enthusiasm, hiyo ni excitement, hiyo si commitment. True commitment inaonekana na consistency. Nini? Consistency. Consistency. Hallelujah. Let me give us some few points here. Alafu tumalize.
Glory to God. Every senior leader must push for high level of commitment from their under leaders and members. Every senior leader must push for high level of commitment from their under leaders and the members. Every senior leader, pastor, hao viongozi wako, hao madikoni wako, hao watu wako nafanya kazi nao, push for high level of commitment from them. Alafu pia push for high level of commitment from the members. Sisi tukiwa committed, watu watakuwa committed. Mimi nakwambia kweli, tuanze kuja ibada mapema. Ibada inaanza saa 1, tumefika hapa by 6. Kama viongozi wote, bodi yote viongozi tuko hapo 6. Saa 1 ibada imeanza. Saa 3 ibada inaisha. Mtu akikuja mara mbili apate ibada kama tumesema neema, ata change. Atabadilika. Lakini kama sisi hatuko committed, hiyo roho ya kutokuwa committed ina flow wa washirika. Because as the people, as the priest, as the priest, as the people. Watu hufanana na viongozi wao. Washirika huwa wanaiga viongozi wao, wanaangalia, ni kama watoto wanaangalia wazazi wao vile wanabehave, wanaanza kuiga. Washirika pia huwa wanaangalia sisi viongozi, wanafuata tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada ya kwanza saa 3 ianze saa 3. Don't change program. Viongozi wao wamefika mapema. Ya kuisha saa 5 iishe saa 5. Akija akipata tunasema neema, kesho kutwa atakuja mapema hata bila kuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Every senior leader must push for high level of commitment from their under leaders and the members. Set a high standard and expectation of commitment. Kama Yesu. Set a high standard of expectation and commitment just like Jesus did. Yes. Akawambia, let the dead bury their dead. Luke chapter 9 verse 60. Let the dead bury their dead. Matthew chapter 16 verse 24. Sema yeyote ambaye yuko tayari kubeba msalaba wake akinifuata hafai. Hallelujah. Luke 9 verse 60 and Matthew chapter 16 verse 24. Don't work with people who are only doing a bare minimum. Ay, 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 ay. Andika hiyo usisahau. Don't work with people who are only doing a bare minimum. Ati bare minimum. Ati ametufanya tu kitu tu kadogo tu, kadogo tu. Hapana. Watu kama hao usifanye kazi na wao. Dai watu wafanye kitu kubwa. Itisha high commitment. Yes. Mimi nilitaja vifungu, ule mtu wa vifungu alisahau kuandika pale. Luka. Mwenyeji wetu askofu. Yes, tupatie vifungu hapo. Yeah. Don't work with people who are only doing a bare minimum. Bare minimum. Yaani huyu anaitwa ati approaching expectation. Hakuna kitu kama hiyo. Approaching expectation, huyu ameanguka. Huyu hajafika hata half. Bare minimum. Anakuja tu technically, anaambiaga church technically. Hapana, usikubali vitu kama hizo. Glory to God. Tulisema Luke chapter 9 verse 60, tukasema Matthew chapter 16 verse 24. Hallelujah. Nasema hallelujah. Wengine wenu hapa uko na uwezo wa kufanya zaidi, lakini unafanyanga tu kadogo kale kwa comfortable, ile comfort zone. You need to be pushed a bit. Kidogo tu. Kidogo tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Mungu anataka ufanye. Angalia, Jesus said to him, let the dead bury their dead. Imagine unaenda kwa pastor wako na unamwambia ati, aki baba yangu amekufa. Anakuambia pole sana. Let the dead bury their dead. Twende tuhubiri. Si ndio ile amemwambia pale? Okay, tusome 1 2 go. Jesus said to him, let the dead bury their own dead, but you go and preach the kingdom of God. Na amefiwa na nani? Baba yake. Hiyo si inatosha mtu atoke church aseme huyo pastor hanipendi. Hiyo ni kanisa ni ya madevo, ni mailuminati. Kitu Yesu anakuonyesha hapo ni nini? High level of commitment. No excuse. Kufiwa ni sababu nzito ya kukosa ibada. Alifiwa na mtoto wake siku moja, akachukua mtoto akapeleka mocha, akaenda airport, akaenda kuhubiri kwa Papa Lai.
Mnamaliza, mnachukua mtoto mnaweka mochari. Mnashikana na mke wako, mnaingia ndege, mnaenda kuhubiri. Na si ati mtoto alikuwa amegonjeka ati mnamuombea hata Mungu amchukue, amekufa by accident. Mtoto wake mkubwa. Unaweka mochari, unasema asante Yesu. Unaenda kuhubiri. Hiyo ni sababu ya kutosha kukufanya una cancel conference. Na mtu ataelewa. Wewe utaelewa? Nikwambia nimefiwa jamani, hautaelewa? Si watu wanasema hata man of God we can rest, sema sawa, we are coming. Coming, nikaenda kuhubiri. Sasa wewe imagine unaenda unasema umefiwa, unaambiwa pole sana. Ndio hizo vyombo, enda hapo chapa open air. Vile tu tulikuwa tumepanga. Heya. Heya. Hey, utasema huyu ni pastor wa aina gani? Unaanza kulia, utatuma mambo, utaanza kuweka ma status. Some pastors are demons. They just, unaenda ma status tu za WhatsApp, ma status na tu quotes tu. Unaanza kuhubiria pastor wako tu kisirisiri hapo. Tu quote, tu status, ajionee tu. Some people are heartless. Pastor anaangalia, okay. Lack of empathy. Okay. Unaangalia tu hivi. Unahubiria tu pastor wako na tu status. Angalia Yesu Mwokozi aliyemwaga damu kwenye upendo wote. Unaambia hata amwambii pole. Unaambia waacha wafu wazike wafu wao. Baba yako amefanya makosa kufa siku ya crusade. Tutaendelea na crusade. Angetafuta siku nyingine ya kufa. Sio siku ya ibada. Pastor, mnaona vile sisi tuko very simple, tuko very nice. Hata Yesu mwenyewe hakuwa mwenye rehema kama sisi. Ona Yesu. Sisi tunabembeleza watu sana. Push for high level of commitment. Don't tolerate mediocrity. Don't tolerate excuses. Push. Mjaribu tu. Haki nasikia niko na homa, niko na malaria, mwambie yes. Kuja ibada. Kuja, tuko na ibada ya maombi leo ni viongozi, kuja. Mjaribu tu. Usikie reaction. Dag Heward-Mills anasema learn how to look for reaction from your members. Yeah. Chokoza kidogo uone reaction. Ukisikia amekwambia ng'ombe hiyo unajua, unajua. Push for reaction. Ndio ile Yesu anafanya. Anasema Yesu alisema, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross, follow me. Huyo ni Yesu. Sisi tuko na tunawabembeleza sana nyinyi. Unakataa ukujangi maombi ya viongozi, bado tutakuacha kwa uongozi. Leo hii you are fired. Tunaitaga makesha za viongozi, wewe ukujangi. Leo hii you are fired. Ibada kazi yako ni kuja kama umechelewa. Leo hii you are fired. You are excused from leadership. Una maana. Push for, oh, hallelujah. Mwambie mwenzako, let us push for high level of commitment. Mwambie you can do better. You can do more. Mwambie you can do more. Push. Hallelujah. Senior leaders, wale viongozi wako waambie tuko na project hapa, nataka kila mmoja wenu niletee 10,000. Elfu, look for 10,000 within a month. Not negotiable. Na kauze skiti, kauze hiyo meko, kauze mbuzi, kaita, bring it. Bring it. Oh yes. Push forward. Usikubali kubeba mzigo wa huduma peke yako. Wale watu uko nao kama wamezembea zembea, ndio umeruhusu wawe hivyo. Hao watu wako na capacity ya kufanya zaidi. Ni wewe unawabembeleza kimayai mayai. Alafu wakati wa mambo magumu watakuacha mataani peke yako. Push for high level. Oh! Si mtu aseme amen. Hallelujah. Usikubali kuwa na viongozi wenye si watoaji. Wataweka hiyo roho ya umaskini kwa watu. Wataendelea kubaki kuwa dhaifu na kuwa maskini, na hii huduma haiendeshwi na watu maskini. I'm telling you the truth. Hii huduma hapana. Hizi ni pesa tupu hapa, hii ni pesa, hii ni pesa tupu. Miko hapa ni pesa. Ni pesa tupu.
Huduma ile. So push ili wapokee baraka zao, wasukume. So bembeleze. Viongozi wote waambia tithe yenu, nataka kuonanga tithe yenu, tithe, tithe. Na tena muulize, imekuwa miezi mitatu, my brother, Mr. So so, sijaona your tithe, what is happening? What is going on with you? Nje kujieleza leo, sikiliza, sikiliza. Ni uasi, ni ujanja, ni ukora, ni kukaliwa, ni nini? Jua, endelea kutaka kujua. Fuatilia. If we are watching over their souls, your soul and your money, which one is more precious? Atuongee. Your soul and your money, which one is more precious? Sasa kama Mungu ameniweka to be watch over your soul, pesa yako unaificha kwa nini? Nitakuuliza maswali. Sijaona tithe yako for 3 months. Records hapa tunaona hakuna records zako za tithe, sijaona. Kwa nini? Jieleze. Ni nini inafanyika? Ni vita, ni mambo gani? Ni mambo ngumu unapitia, ni nini? Ah, unajua watoto fees, ni wizi. Ni ile roho ya kutokuwa mwaminifu imeanza kukuvamia. Kuanzia leo nataka kuanza kuona tithe yako unaniletea hivi kila tarehe 5. Tithe nilete kwa mkono wangu. Ni deal na hiyo roho inaanza kukuandama. Umenisikia? Asipofanya hivyo, jua ameingiwa na ile pepo, ondoa kwa uongozi. Usiwe na viongozi wezi. Haleluya. Usiwe na viongozi wezi. Saidia watu wako kumtumikia Mungu vile inavyofaa. Si nilikwambia acceptably? Yes. Acceptably. Viongozi, Bwana amewabariki, amewasaidia. Jitahidi Jumapili kuwa unakuja na sadaka, usitoke chini ya 1000. Unawaambia hivyo, unawafundisha. Wafundisha. Fundisha, fanya kazi, enda ufue, enda ufanye, tafuta, fanya kazi kwa ajili ya sadaka. Kama huwezi fanya kwa ajili ya tumbo yako, fanya kwa ajili ya sadaka. Pika mandazi, uza hapo nje ya nyumba yako. Pika samosa, uza hapo. Fanya kazi upate sadaka. Nataka kiongozi unakuja Jumapili, giving yako isipungue 1000. Sawa sawa. Yes sir. Yes man of God. Wakikusikia, wakitii, watapanuka. Yes. Maana Mungu hawezi kukupatia 1000 ya sadaka na akose kukupatia ya mambo yako. Anakupanua hivyo ndio mnapanuka. Financial capacity inaanza kukua. Oh, hallelujah! Nasema hallelujah! Kwanza hebu leteni sadaka. Kila mtu tafuta 1000 uko nayo, lete sadaka, uko na 500 lete hapa. Weka namba ya Bishop Shadrack hapa. Yeko hapo, sadaka itumwe hapo. Katika jina la Yesu. Mnaniangalia? Leteni sadaka, leteni uko na 1000 ilete, na 500 ilete, iko kwa simu, toa. Weka namba huko, peana namba ya Bishop Shadrack yeko hapo. Leteni. Leteni. Hii haiendi kwa mambo ya dini, sijui mimi mambo gani. Oh, hii ndakula. 500 uko na 200, uko na 500. 100, lete kila mmoja, lete sadaka, lete sadaka. Katika jina la Yesu tunatoa. Yaani nawafundisha practically. Hauna sadaka na uko na simu, tabia mbaya. Hauko na sadaka na uko na kibeti. Namba yako kwa screen huko. Namba ya Bishop Shadrack yako kwa screen pale itawekwa hapo. Katika jina la Yesu Kristo. Sadaka. Tunawafundisha kubeba mzigo wa huduma. Hey, glory to God. Si praise and worship, sadaka. Toeni masimu wale mnalala sadaka. Uko na 1000 weka, uko na 500 weka, una 200 weka. Katika jina la Yesu. Haleluya. Mpaka screen zimezima, zitawaka. Unajua sadaka inapingangwa sana. Sadaka. Sasa sadaka huwa inapingwa. Inapingwa sana. Push for high level of what? High level of what? And sacrifice and dedication. Push for it. Push for it. You have the capacity to do more. Yeke kubwa hapo, kuna watu waonangi. Sasa sadaka watu waonangi namba ya kutoa. Mimi nakwambia ukweli mpendwa, uko na uwezo wa kufanya zaidi. Ni wewe ndio unadhani uko na unyonge. Uko na uwezo wa kufanya zaidi. Uko na uwezo. Ondoa excuses kwa maisha yako. Haleluya. Haleluya, nasema ondoa excuses kwa maisha yako. Glory to God. What does commitment show or prove? What does commitment show? Mmemaliza kutoa? What does commitment show or Your love for God. Commitment proves your love for God. Number two, it proves your reliability in God's house. Reliability. Unaweza ukategemewa. Proves your reliability. A committed leader is not the most talented, but the most dependable. Kama mtu ako talented, mtu ako gifted na hapatikani, hayuko reliable, hategemeeki, huyo si mtu wa kufanya kazi naye. A committed person will achieve more in life and in the kingdom than a gifted or a talented one who is not committed. Hiyo bado iko kwa hiyo reliability. Reliability. A committed person will achieve more in life and in the kingdom than a gifted or a talented one who is not committed. Uko na kipawa lakini hauko committed. Yule mwenye ako committed na ako reliable anapatikana, huyu atafanya mambo mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana. Commitment is consistency. Commitment is consistency. Haufanyi tu once in a while, once in a while, consistently. Consistently. Unapatikana mapema consistently. Miezi 3 uchelewi ibada consistently. Mikutano ya mchana uko pale, mikutano katikati ya wiki uko pale consistency. Push for consistency. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 4, commitment is prioritizing God's work. Commitment is prioritizing. Umepatia kazi ya Mungu kipaumbele. Hiyo ni commitment. Hiyo ni commitment. Committed leaders don't fit God in their schedule. They build their schedule around God's work. Committed leaders don't fit God. Huleti Mungu kupanga kuingia kufit kwa mipango yako, lakini unapanga mipango yako around God's work. Bwana Yesu asifiwe sana. Haupangi safari Jumapili, haupangi safari na mambo yako ile siku tuko na mikutano. Hiyo vitu yote unapanga around God's work. Sema amina. Number 5, commitment is a sacrifice. Commitment is sacrifice. It proves wewe ni mtu sacrificial. Number 6, commitment is refusing to quit or to be distracted. Unakataa kuwa distracted. Nehemiah chapter 6 verse 3. Anawaambia kuja, shuka, kuja huko. Anasema sikuji huko, I have a good work I'm doing. Nehemiah 6 verse 3. Commitment is refusing to quit or be distracted. Number 7, commitment is being faithful in little things. Commitment is being faithful in little things. Yeah. Number 8, commitment is ownership of the vision. Ownership. Wewe tu sasa si mtu tu yoyote hapa, you are part of the co-owners of this vision. Hii ni maono yetu, si maono ya mtu mmoja tena. Haya ni maono yetu. Unakuwa sehemu ya yale maono. Haujengi maono mengine kando, hauji na maono mengine tofauti. You own this vision. Unasema tufanyeni hii kazi, Bwana ametuita tuifanye. Commitment is ownership of the vision. Hallelujah. Number 9, commitment is loyalty. Commitment is loyalty. Ukitaka kuona mtu ambaye ni mtu loyal, huyo mtu anakuwaga amejitolea, anafuata kiongozi wake, anasimama na kiongozi wake, anasupport kiongozi wake, anafanya kazi yake vizuri. Huyo ni mtu loyal. Mtu ambaye si committed ni mtu ambaye ameanza kuwa disloyal. Hallelujah. Number 10, commitment is getting rid of excuses. Commitment is getting rid of excuses. Unaanza kuondoa visababu, visababu. Kwa nini haukuji? Kwa nini haufanyi nini? Hiyo commitment is getting rid of excuses and you begin to work and to get results. Glory to Jesus. Nasema glory to Jesus. When commitment is strong, excuses become weak. When commitment is strong, excuses become weak. Hizi vitu unaona ni sababu kwa nini haufanyi vitu hizo, zinaanza kuonekana vitu bure sana. Unaanza kufanya vitu. Number 11, commitment is working with minimum supervision. Commitment is working with minimum supervision. Hauhitaji kusimamiwa, kuulizwa umefanya, umeenda, imekuwaje. Hapana, hizo zote unaondoa hizo excuses. Unakuwa mtu unafanya kazi with minimum excuses. You become a supervisor over yourself. Nilitaka tumalize hii commitment, ndio kipindi kingine tuangalie kitu kingine. We maximize. Somebody say amen. Can you stand to your feet and pray for 5 minutes?
Mwambie Bwana nisamehe, sijakuwa committed. Maeneo yale ambayo umeona umekuwa na udhaifu na unyonge, mwambie Bwana akusaidie na unapokea neema ya kuwa committed. Somebody lift your voice and pray for a minute, even as you receive the servant of God to come and take over. Thank you, Jesus.